Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, kuna nyimbo nyingi ambazo Harmonize aliwahi kuzitoa tokea amefanikiwa kuweza kutoka kwenye ulimwengu wa mziki, lakini mimi niko tayari kukujuza nyimbo ambayo Harmonize tokea ametoka kimziki imewahi kumpatia watazamaji wengi kuliko nyimbo zote ambazo yeye aliwahi kuzitengeneza. Lakini Mwana HAS_BILLION, kwa yule ambaye hafahamu kabisa, naomba nimwambie kwamba Harmonize tokea ametoa nyimbo mpaka sasa hivi ana nyimbo ambazo zinapatikana kwenye mtandao wa YouTube zaidi ya nyimbo 50 ambazo tayari ameshazitoa. Miongoni mwa nyimbo ambayo imefanikiwa kuweza kutazamwa na watu wengi zaidi ni nyimbo ambayo imefanikiwa kuwa na watazamaji wapatao milioni 83. Yaani wimbo ambao Harmonize unamuongozea kwa kuwa na watazamaji wengi zaidi tokea ameanza mziki ni wimbo ambao umefanikiwa kuwa na watazamaji wapatao milioni 33. Idadi kamili ya watazamaji ambao waliwahi kufanikiwa kutazama huu wimbo ni milioni 83,810,490. Lakini pia wimbo huu ulitoka mnamo miaka mitatu iliyopita, yaani Harmonize aliuachia mnamo mwaka 2018. Lakini pia huu ndio wimbo ambao Harmonize mpaka sasa hivi umefanikiwa kuwa na likes zilizo nyingi zaidi, yaani una likes zipatazo 245,000. Lakini pia Mwana HAS_BILLION, kuna uwezekano ukawa ndo wimbo pekee ambao una dislike nyingi kuliko nyimbo zote ambazo pia Harmonize aliwahi kuzitoa, na mpaka sasa hivi wimbo huu una dislike zipatazo 29,000. Mwana HAS_BILLION, ukipata airtime ya kuweza kutembelea wimbo huu kwenye mtandao mkubwa zaidi wa YouTube, utakuta kwamba huu pia ni miongoni mwa nyimbo ambazo zina komenti nyingi kuwahi komenti zote ambazo aliwahi kuzipata kwenye mtandao wa YouTube. Lakini pia kama itoshi, ni moja kati ya nyimbo ambazo komenti zake zimekuwa zikijitokeza kila masaa yanavyokuwa yakizidi kwenda, mbali na kwamba ulitoka kipindi cha miaka mitatu iliyopita. Harmonize amefanikiwa kuwa na komenti zipatazo 20,000 kwenye mtandao huu wa YouTube, lakini comment ambayo imejitokeza muda mfupi uliopita ni comment ambayo imejitokeza masaa 6 tu ambayo yalipita. Komenti hii Mwana HAS_BILLION iliandikwa na Ange, anasema this song is a hit forever. Ni moja kati ya nyimbo ambazo ni hit na itaendelea kuwa hit na itaendelea pia kukuweka kwenye ramani kubwa zaidi kuwahi kujitokeza. Ninajua watu wengi wanatamani kufahamu jina halisi la huu wimbo. Nikwambie tu ni official music video. Harmonize alimshirikisha Diamond Platnumz na wimbo unaenda kwa jina la Kwangwaru official music video, na ndio wimbo pekee ambao Harmonize aliwahi kutengeneza ukawa na watazamaji wengi kuliko nyimbo zote ambazo aliwahi kuzitoa. And after this time around, Mwana HAS_BILLION, miongoni mwa vitu ambavyo inabidi vitambue ni kwamba Harmonize tokea ametoa nyimbo hii sasa hivi yapata miaka mitatu iliyopita, alitoa mnamo tarehe 14 mwezi Aprili mwaka 2018, na miongoni mwa vitu ambavyo aliwahi kuviandika kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram na mtandao wa YouTube, lakini kwa kuanza kwenye mtandao wa YouTube aliandika kwamba Kwangwaru is a good song available everywhere right now. Unaweza ukaupata kupitia Apple Music, unaweza ukaupata kupitia Spotify, unaweza ukaupata kupitia Amazon, lakini pia ni miongoni mwa nyimbo ambazo zimekuwa zikijitokeza kila inapoitwa leo. Lakini pia Harmonize amekuwa akitumia wimbo huu kupromoti nyimbo zingine ambazo amekuwa akizitoa kila inapoitwa leo. Na miongoni mwa nyimbo ambazo Harmonize amekuwa akizipromoti ni wimbo wa Country Boy ambao ameweza kuachia Country Boy muda mfupi uliopita na unaenda kwa jina la Baba Official Music Video. Lakini pia ameweza kushare link ya huo wimbo ili mwana HAS_BILLION ambaye ataipata nafasi ya kuweza kupita kwenye huu wimbo pia aweze kukutana na ule wimbo wa Country Boy na kuweza pia kutazama kama inawezekana. So ni moja kati ya vitu ambavyo mwana HAS_BILLION hauna budi pia kuweza kuvitambua ya kwamba mpaka sasa hivi mwana HAS_BILLION, miongoni mwa mambo ambayo siwezi kukuacha upitwe nayo ni kwamba this time around sasa hivi Harmonize kwenye wimbo huu ambao amebahatika kuachia, unaambiwa wimbo huu ulikuwa una urefu wa dakika 3 na sekunde 45, na ni miongoni pia mwa vitu ambavyo mpaka sasa hivi Harmonize ana uwezo wa kusimama na kujivunia kwamba miongoni mwa nyimbo ambazo zilifanikiwa kumuingizia pesa ndefu, pia huu wimbo utakuwa ni sehemu ya nyimbo ambazo pia zimemuingizia pesa ndefu. Lakini pia mwana HAS_BILLION, nimeipata ya time ya kuweza kufuatilia social media platforms zingine ambazo pia zilifanikiwa kuweza kuwa na nyimbo hii, nikagundua ukiachilia mbali kwa ngwaru kwa upande wa video ambayo Harmonize alifanikiwa kuweza kuipokea, lakini pia Harmonize aliweza kuachia behind the scene ambayo kwenye cover ya nje alikuwa anaonekana Diamond Platnumz, na ni miongoni pia mwa cover ambazo zimefanikiwa kuwa na watazamaji wengi ambao yapata watazamaji 1,100,400. Lakini pia Harmonize aliamua kuweza pia kuweka behind the scene nyingine ambayo pia ni ya wimbo huu huu ambao unaenda kwa jina la Kwangwaru, nayo pia ni miongoni mwa behind the scene ambayo ilifanikiwa kuona watazamaji zaidi ya milioni 1 ambao wanasoma 1,200,000 ambao waliwahi kujitokeza kwenye huu wimbo. Mwana HAS_BILLION, najua utakuwa ni sehemu ya watu ambao pia amepata ya time ya kuweza kupata hili, lakini pia kuweza kupata hili kwa njia ya video, lakini pia kwa njia ya behind the scene, na ni moja kati ya vitu ambavyo pia vimefanikiwa kuweza kufanikisha hili. Ukipata nafasi pia kwenda kwenye upande wa audio, Kwangwaru audio ni moja kati ya nyimbo ambazo pia zimefanikiwa kuwa na watazamaji wengi, ambapo mpaka sasa hivi ina watazamaji patao 2,800,000, na kwa idadi kamili ya watazamaji ni sawa na 2,805,917, wakati huku ikiwa na likes zipatazo 17,000 na vile vile ikiwa na dislikes zipatazo 1,800. Na hii yenyewe ilitoka mnamo Machi 29, 2018. Lakini pia ukipata nafasi nzuri ya kuweza kutembelea upande wa comments, ina comment zipatazo 20,000, amini 2,900, na mpaka sasa hivi miongoni mwa comment ambazo zimejitokeza recently ni comment ambayo imejitokeza miezi miwili tu iliyopita na ikawa imekuja na kuandika wow. Lakini pia kuna comment nyingine ambayo ilijitokeza na yenyewe pia hapa ikaachia wimbo pia ambao Harmonize alikuwa ameuacha na kuandika maneno ambayo yanasomeka kama wow. Lakini pia kuna Young Sare anasema kwamba kama huyo 2010 2021 gonga like na comment pia. Nadhani namaanisha kama pia imepata nafasi ya kuweza kuitembelea kwa mwaka 2021, gonga like pamoja na comment. Hii ndo nyimbo ya kwanza ya Harmonize kuweza kufikisha idadi kubwa zaidi ya watazamaji, ikiwa na idadi ya watazamaji kwa upande wa audio wapatao 2,800,000 na ikiwa na idadi ya watazamaji kwa upande wa video wapatao milioni 83. Endelea kuwasemia HAS_BILLION ili endelee pia kuzipokea update hizi masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.